Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku, twajiweka wakfu mikononi mwake Bwana Yesu katika siku ya leo ambayo ametupa neema ya kuweza kuiona. Karibu tena tuweze kuendelea na tafakari yetu ya siku ambayo Bwana ametupa, ambapo tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nayesema nawe ni mtumishi wa Mungu Helen Sogia, ambaye tutakwenda pamoja tukiona Roho Mtakatifu anatufundisha nini siku ya leo. Nitasoma katika mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Tunambariki Mungu kwa ajili ya neno lake hili ambalo Roho yake anasema nasi asubuhi ya leo ya kwamba kwa habari ya ujuzi. Ujuzi unatokana na nini? Ama ujuzi maanake ni nini? Ujuzi maanake ni kujua kitu. Kwa hiyo ujuzi unatokana na kujua. Kile unachokijua ndicho kinaweka ujuzi kwako wewe katika hicho. Na kwa sababu hiyo shetani anatumia hiyo kukamata watu wa Mungu ama wana wa Mungu ama wanadamu pia kwa ujumla na kuwaweka kwenye kifungo. Jambo hili limekuwepo na limeleta mgawanyiko kati ya ndugu kwa ndugu na ikagawanya imani ya Kristo. Wakabakia hawa wanasema wanaamini hivi na hawa wanasema wanaamini hivi. Sasa hapo pakaingia mkanganyiko wa kuonyesha ya kwamba kuna shida mahali. Lakini shida hiyo inatokana na nini? Ndio fumbo liko hapo. Kumbe shida hiyo inatokana na ujuzi ya kile ambacho mtu amekijua ama anakijua. Ndio maana nasema hapa kwamba twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno. Mkanganyiko, mabishano, kutokuelewana, kuvurugana, kutenganishwa kutokana na kile anachokijua mtu, unachokijua wewe na mimi ninachokijua, kikaweka ukuta katikati yetu, kwa sababu mimi naamini kile ambacho nimekijua na wewe unaamini kile unachokijua. Kwa hiyo ukuta ukakaa katikati yetu. Ina maana hapo kitu ambacho kimeweka mgawanyo ni roho ya majivuno ambayo shetani ameipanda ndani yetu. Kwa hiyo mimi najivunia kile ninachokijua ambacho kwangu kimekuwa ujuzi wa kunifanya mimi nifanye nini ama nifanye hiki na kile na kile kutokana na kile ninachokijua, na wewe na yule na yule naye hali kadhalika, lakini bila kugundua kwamba ni nini kinachoendelea hapo. Ni majivuno. Na majivuno tunajua ni mtoto wa kiburi. Anasema bali upendo hujenga. Upendo unajenga. Sasa huu upendo tunaoambiwa kwamba unajenga ni upendo gani na unajenga nini? Mstari wa pili anasema mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado. Sasa kile ninachokijua kikaweka ujuzi kwangu, kile unachojua kikaweka ujuzi kwako, kikaweka matengano kati yetu sisi wawili, kwa sababu mimi najua na wewe unajua kile unachojua na mimi najua kile ninachojua. Kwa hiyo sisi watu wawili ama grupu hizi mbili tumekuwa wajuaji. Na mjuaji ama roho ya ujuaji nayo ni mtoto wa kiburi. Hiyo ni roho kutoka kuzimu.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Paulo hapa anasema mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Okay. Kumbe basi nini kinachotakiwa kufanyika kwangu mimi? Natakiwa nimpende Mungu kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote. Ndipo pale yeye atamruhusu na kumwachilia roho wake aweze kunifundisha namna gani ya kutembea katika njia iliyo sahihi, maana roho ataniingiza katika mpango wake Mungu na kusudi lake Mungu, na ndiposa nitaishi kwa mapenzi yake Mungu. Roho ya ujuaji inayotokana na ujuzi anaojua mtu. Sasa sizungumza habari ya ujuzi wa udaktari, sijui ujuzi wa hapa tuko kwenye mambo ya rohoni. Roho ya ujuzi inapoleta majivuno na kujua na ujuaji ndani ya mtu, kiburi hicho humfanya mtu aingizwe kwenye sheria, afungiwe nira na shetani kwa vibano vya sheria ambayo imetokana na kile anachokijua na ule ujuzi aliojua yeye. Kwa hiyo shetani anamfungia hapo kwamba sheria ni hii, usifanye hivi, usifanye hivi, hii ni hivi. Alafu shetani, kuna vitu vingi ambavyo shetani ameviachilia na sisi hatujui. Lazima tufahamu kabisa kwamba shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Na anapotega mtego wake ili aweze kumkamata mtu, mitego yake ni aina ya vitu. Mitego yake anaweza akainua jambo akiwa ametega hapo mbele. Ana create scenario, anatengeneza hali fulani, mazingira fulani, na kuweka ujuzi ndani ya mtu kupitia hicho alichokitengeneza, alafu anakukamatia hapo. Hapo alipokukamatia ama aliponikamatia, na kwa siwezi kutembea tena, nimefungwa na kifungo chake, kikageuka kuwa sheria yangu. Kwa hiyo yeye amenikamata na kuniingiza kwenye sheria yake ambayo inanitaka mimi kuwa na mipaka hii. Lakini Paulo anasema ukimpenda Mungu umejulikana na yeye. Ndio maana Mungu alipokuwa anasema na taifa la Israeli, aliwapa zile amri 10, lakini hakuendelea kuzisisitizia, ila aliendelea kusisitiza kuhusu Israeli kumpenda yeye, kwa sababu Israeli kumpenda Mungu wangeepukana na sheria zile. Sheria zile zingekosa nguvu kwao. Na ndivyo ilivyo kwetu, kwa sababu unapompenda Mungu unawekwa katika mnyooko wa njia yake, na sheria inakosa nguvu kwako. Ile ya kwamba usifanye hivi, sitakiwi kufanya hivi, sitakiwi kufanya hivi, hiyo inakuwa haina nguvu kwako. Sio kwamba haina nguvu kwa maana ndio ufanye. Ule upendo wako kwake Mungu unazunguka na kukuweka katika uwepo wake na utukufu wake, hata ukashindwa kumkosea Mungu wako kupitia ule upendo unaompenda. Lakini tunajikuta tunaendelea kuishi katika dhambi, tunaendelea kuishi katika maovu, tunamkosea Mungu, na huku bado tunaendelea kung'ang'ana kujilinda sisi wenyewe kutokana na sheria ambayo imewekwa na adui shetani kutufungia sisi. Lakini Bwana anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, roho, akili, nguvu zako zote. Anamaanisha zote, manake Ukibakiza eneo moja tu ama kidogo, ni mlango wa adui shetani. Lakini ukimpenda kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote, kwanza utaanzia wapi kuwaza kumkosea Mungu? Hilo linafutika na linaondoka kwako, kwa sababu unakuwa umefunikwa na ule utukufu na ule uwepo na uweza wake unakuwa umekuzunguka. Ndio hapa anasema Wakorinto walikuwa wameshaanza kuingiliwa, walianza kufungiwa na sheria. Usile hii, usile hii. Hii ni ya shetani, hii ni ya hii. Hii ni ya shetani, hii ni ya hii. Sawa, ziko alama za kuzimu, yako mambo na vitu vinatoka kule kuzimu. Nataka hapa tusaidiane. Nani muumba wa vitu vyote? Kwa sababu nikisoma kile ambacho Paulo alisema kinanifundisha kitu fulani. Mungu ni muumba wa kila kitu. Nature, tunazungumza kuhusu nature, wanyama, mimea, ule uumbaji wake. Wachana na magari na nyumba, hizo ni man made. Lakini tunakuja kwenye kile ambacho Mungu alikiumba yeye kikawepo. Sasa chui aliumbwa na Mungu, nyoka aliumbwa na Mungu. Na nyoka ambaye anayezungumzwa katika Biblia sio nyoka huyu aliyeumbwa na Mungu. Ni sawasawa na jinsi ambavyo shetani anavyoweza kuingia, Ibilisi anavyoweza kuingia ndani ya mtu akafanya kazi. Ndio aliingia ndani ya nyoka akafanya kitu wakati ule wa Hawa. Sasa kuna vitu ambavyo tumevisema kwamba si sahihi sisi kuvi. Yaani kwa mfano ngozi ya pundamilia, ile mabaka mabaka, mstari mstari Mungu aliyoiweka nyeupe na nyeusi, alafu niseme hii ni ya kuzimu. Naposema ni ya kuzimu ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba siye Mungu aliyefanya lile. Sasa kuna vitu ambavyo neema Mungu iweze kututosha. Ndio Paulo alikuwa anamaanisha hapo, kwa sababu hawa waliingia kwenye kifungo hicho bila wao kujua. Lakini anasema mstari wa 4, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu. Kwa hiyo Paulo anawaasa wa Korinto waliingia kwenye vifungo vyatokanavyo na chakula. Wakaanza kwamba usile hii ni ya shetani, usile hii ni ya miungu, usile hii ni sadaka ya miungu. Kwa mfano Wahindi na anyway, watu wenye imani tofauti tofauti wanachukuaga nazi wanapeleka kwenye ibada zao kwa miungu yao kama sadaka. Wengine wanachinja wanyama, wanachinja kwa mfano kwenye mitambiko makabila na nini, unakuta wengine wanachinja mbuzi, wanatoa sadaka kwa miungu yao, wanamwaga maziwa kwenye makaburi na mambo mengineyo mengi tu. Swali, kwa hiyo tusinywe maziwa kwa sababu kuna watu fulani na mila zao na sababu zao, itikadi zao za jinsi yao, wanatoa hiyo sadaka kwa shetani, kwa miungu yao. Je, tusile mbuzi, tusile ng'ombe kwa sababu huwa wanachinjaga kwenye sherehe zao za mila? Je, tusile nazi kwa sababu kuna imani fulani wanapelekaga kwa miungu yao, kwenye sanamu zao? Hichi ndicho ambacho alikuwa akizungumzia Paulo, ambacho leo kinafunga kanisa, kwamba nazi, mbona wale wa fulani ndio wanapelekaga kwenye miungu yao, hii ni ya shetani. Sasa hiyo miungu yao wanayoipeleka sio, hakuna uhai ndani yao. Ndio Paulo anawaambia hapa ya kwamba sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Nazi ni mmea ambaye ni Mungu aliumba. Wanyama ni uumbaji wake Mungu. Sasa shetani anatumia nature kutuingiza kwenye vifungo. Ndio nikasema shetani ana create scenario, anatengeneza hali fulani itakayo kuingiza ama kutuingiza kwenye kifungo na kutufungia kwenye nira yake.
Na immediately nikishaanza kusema hii ya shetani, hii ni ya shetani, mimi nazungumzia nature. Hii ya shetani. Ina maana umeshajiingiza kwenye nira ya shetani, umekuwa mfungwa na mtumwa wa shetani. Unatembea kwa kutii sheria za shetani. Umeingizwa jela ya shetani. Paulo anasema tuna Mungu mmoja tu. Mstari wa 5 anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Vitu vyote vimetoka kwake. Sasa wewe ukiniambia nisile nyama ya mbuzi kwa sababu kuna kabila fulani ama watu fulani wanaitoleaga sadaka hiyo makaburini, kwa hiyo hiyo ni ya shetani. Ndio Paulo hapa anafungua hawa Wakorinto macho, maanake waliingia hapo. Na leo kuna watu ama kuna imani, kuna itikadi ambazo zimejengeka kwetu sisi ambaye tuliookoka. Unaambiwa kwamba hii ni ya shetani, hii ni ya shetani. Sawa, nani alimuumba chui? Chui tunazungumza yuko kwenye group ya nature ya Mungu. Ni mnyama ambaye Bwana alimpa Adamu awape majina yao, akaitwa chui. Lakini Adamu alipewa wape majina yao akiwa tayari ana mabaka mabaka yale. Ama kama alikuwa, mimi sitaki kujua huko, lakini alikuwa hivyo. Na leo tuko duniani tunamuona chui katika nature, uumbaji wa Mungu. Sasa leo ukisema kwamba ngozi ya chui ni mali ya shetani, nani alimuumba chui? Shetani anatumia sasa hivyo kwa ajili ya kazi zake. Kwa mfano, unaenda kwa mganga, umeenda kwa mganga, umeambiwa peleka kuku, peleka. Utasema kuku wote ni mali ya shetani? Kwa sababu kuna watu wanaambiwa wapeleke kuku kwa mganga. Lete kitambaa cheupe, cheusi, chekundu. Utasema rangi nyeupe ni ya shetani kwa sababu inatumika na waganga. I don't know. Rangi nyekundu ni ya shetani. Mungu alitengeneza rainbow wakati alipokuwa anaweka agano na Nuhu la kuto kuweka mvua tena, kuweka gharika tena. Aliweka agano na rangi nyekundu iko pale. Neema Mungu iweze kutosha kupata ufahamu. Ndio maana Paulo alianza kwa kusema kwamba na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka, mstari wa kwanza, kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Anaanza kuwaambia nyinyi mmeanza kujiingiza ingiza kwenye mafungu mafungu na makundi makundi na kutengana na kuwekeana boundaries kwa sababu ya kwamba sijui vyakula hivi vyakula hivi, hao wanakula hivi, kwa hiyo wao ni washetani, wewe umevaa hivi kwa sababu ni washetani. Ujuzi huo umeleta majivuno kwenu na ni ujuzi usiotoka kwa Mungu. Anasema bali upendo hujenga. Sasa watu wamebaki leo wanakimbizana kumtafuta shetani na alama zake, lakini hawawezi kumpenda Mungu. Niko hapa kukuambia leo, uliye mwana wa Mungu, wokovu maana yake ni umpende Mungu kwa roho yako yote, nguvu zako zote, akili zako zote na moyo wako wote. Uacha kupoteza muda wako kumtafuta shetani, mtafute Mungu. Msogelee Mungu. Utakutwa na kifo ukiwa bado unamtafuta shetani na utajikuta kwake siku moja. Lakini hebu geuka, fanya turn around, urudi na uanze kumtafuta Mungu kwa upendo wake, ukampende Mungu ili ujulikane naye. Wewe unapokimbizana kumtafuta shetani, nani? Ni Mungu alikupa ajira ya kumtafuta yeye shetani uweze kujua? Kaa maguuni pake. Hicho ndio kile cha Martha na Mariamu, kaa maguuni pake. Mariamu alichagua fungu lililo jema. Kaa maguuni pake akufundishe yeye. Atakwambia hii hapana. Roho wa Mungu yupo, atakufundisha hii hapana. Hii ndio. Utaisikia kabisa unakosa amani. Na hilo likifanyika kwako, amina. Lakini lisifanyike kwako ukiwa nje. Unaweza ukajikuta umeshafungiwa nira na shetani na anakukokota. Jinsi anavyoendelea kukufanya hivyo ndio anakukokota na kusogeza kwake. Na kama nilivyosema, siku ya mwisho unajikuta unaondoka duniani na umekutana na shetani face to face. Yule ulikuwa unafikiri unajaribu kumtafuta ili ujue alama zake ni zipi ili usizifuate, unajikuta umetumbukia kwake. Lakini mpende Bwana Mungu wako. Paulo anawakumbusha Wakorinto, ujuzi mwingi ambao tumeupata na kuwa nao, uchunguzi, unaweza ukajikuta umezaa majivuno kwako. Paulo anawaambia watu hawa wa Korinto, vitu vyote vimetoka kwake. Na kama vitu vyote vimetoka kwake, wewe unasemaje nature ya Mungu ni ya shetani? Haya, shetani anatumia mimea Kuwatengenezea watu dawa. Haya, tuseme sasa na sisi hiyo mimea ni ya shetani. Si ni Mungu alitupa mwanzo tena akasema tule tukutokana na hiyo ni dawa. Ni chakula na ni dawa. Ilikuwa imebeba uponyaji na afya ndani yake. Leo utasemaje kwamba majani ya mpera? Sasa leo ndio hao wenyewe sasa watu wa sayansi wanarudi kuturudisha kule bustani ya Eden kwenye uumbaji. Majani ya mpera yana hii na hii. Majani ya maparachichi yana hii na hii na yana afya. Hiki kina hiki na hiki na hiki. Neema ya Mungu itutoshe katika ufahamu. Biblia inasema kwamba tuangamizwa kwa kukosa maarifa. Pokea maarifa ya Mungu kutoka kwenye neno lake ambalo jambo hili halijaanza leo, Wakorinto walikuwa nalo. Anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama duniani ama mbinguni ama duniani. Okay, mstari wa 6 anasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Sasa wewe unaishi kwa nani? Ishi kwake. Tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya mtu, haumo ndani ya watu wote. Ni wachache wale wanaokaa maguuni pake ndio wanapokea ujuzi huu usioleta majivuno, bali unaoweka mtu kunyenyekea. Utakuta mtu anakimbizana kumtafuta shetani, lakini ndani sasa amekuwa ni mhukumu. Unabeba dhambi ya kuhukumu watu. Nani alikupa mamlaka ya kukaa kwenye kiti cha Mungu na kutoa hukumu juu ya jambo hata wewe usiolijua? Neema ya Mungu itoshe. Anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa ni dhaifu haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Na yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako. Umeona sasa? Kwa hiyo tuwe makini katika namna gani ambavyo tunavyoenenda katika kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni katika upendo wake. Wacha upendo wake utawale kwetu. Itaondoa hukumu ndani yako na hautahukumu. Hata kama utamwona mtu alifanya makosa hayo ambayo wewe unafikiri kwamba ni sawa, hautamhukumu bali utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hiyo ndio tafakari yetu ya leo, na tukaitafakari tuone Bwana anatufikisha wapi. Lakini tuombe, yamkini kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ambapo pia tumeshakaa vibaya. Wacha neema yake itutoshe katika kututengeneza. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukijitisha chini ya mamlaka yako. Tunaomba neema yako asubuhi ya leo ikatoshe kwetu, ukatutendee sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na uweza wako, sawasawa na mamlaka yako ambayo umetuletea neno lako hili, ili likafanyike kuwa fundisho katika maisha yetu. Nasi twajitisha chini ya mamlaka yako, chini ya uweza wako, tukiomba neema yako sasa ikatutoshe. Mahali popote tulipofanya kwa makosa, tunaomba ukatutakase, ukitusamehe na kutufanya kuwa wapya tena, ili tukapate kibali cha kukaa mbele zako. Na chochote tulichokifanya kinyume na mapenzi yako, hata tukanajisi madhabahu yako na tukajinajisi mioyo yetu ambaye ndiyo madhabahu yako, tunakuja mbele zako kwa rehema zako, ukatusamehe na kututakasa kwa damu yako takatifu. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, Bwana ukatutendee. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako, ukatutakase kwa ile damu yako takatifu katika jambo lolote ambalo Bwana tulijifungia nira na adui shetani, hata tukajikuta kwamba anatukokota. Neema yako ikatoshe na kuwa pamoja nasi. Wacha tena siku ya leo Baba ukaibariki na ikafanyike kuwa baraka katika maisha yetu na watoto wetu na familia zetu na kanisa lako na watu wako wote uliowaumba kwa sura na kwa mfano wako.
Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki katika siku ya leo.